Haya, leo nina furaha sana kuwaletea product ya muhimu sana ambayo ni dawa lishe. Dawa lishe ambayo imetengenezwa katika ubora wa hali ya juu, ni dawa lishe ambayo imetengenezwa katika teknolojia ya hali ya juu, ni dawa lishe ambayo inatuhusu. Unaona, wewe unamjua mtu ambaye ni mgonjwa, ana magonjwa labda ni kisukari, ni ugonjwa wa moyo, ni pressure, ni magonjwa ya viungo labda, au ni ngozi, au ni magonjwa ya sukari, au ni magonjwa ya kansa, au hata korona na magonjwa mengine yoyote ambayo labda yanamsumbua mtu labda kwenye damu au kwenye ngozi au kwenye viungo vya ndani ya mwili vyote, yani aina yoyote ile ya magonjwa. Hili ni suluhisho lako. Hili ni jibu la matatizo. Hili ni jibu la matatizo kwa sababu ya teknolojia iliyotengeneza hii dawa ni teknolojia ya kuaminika. Ni teknolojia ambayo inakwenda kupigana na tatizo la magonjwa yanayotukabili moja kwa moja kwenye chanzo cha ugonjwa. Magonjwa mengi yanatokana na chembechembe za miili yetu kuwa zimepata hitilafu, zimedhurika, zimechoka, zimezeeka au zimekumbwa na magonjwa au na chochote kile ambacho kimeenda kusababisha kazi ya zile chembechembe zilizoko ndani ya miili yetu zishindwe kufanya kazi vizuri. Hii dawa lishe inaenda kurutubisha chembechembe zako za damu ambazo zinahusika na kukingana au kupigana na magonjwa na kukuweka katika hali ya afya nzuri. Kwa hiyo hili ni suluhisho kwa kweli, kwa sababu ni dawa lishe inayoenda moja kwa moja kwenye chembechembe. Na chembechembe kama ambavyo tumesema tena kwamba ndiko magonjwa yanakoanziaga. Kwa hiyo inaenda kuleta mwisho wake, yani kukatisha nguvu ya magonjwa, kukatisha uwezekano wa wewe kuendelea kuwa katika hali ya kutokuwa katika ubora wako ambao unakustahili. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana cha kuzingatia sana. Kama ambavyo tunajua kwamba unapokuwa na matatizo haya makubwa ya afya ikiwepo kansa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya damu ya aina yoyote ile, viungo na vinginevyo vyote, daktari kwa vyovyote vile atakushauri uhakikishe kwamba unakula balanced meal. Unatakiwa kwamba uhakikishe unakula vyakula ambavyo vina rutuba na mimeng'enyo yote inayohitajika katika mwili wako. Kwa hiyo dawa ya kwanza ambayo daktari anaifahamu ni vyakula unavyokula. Dawa ya kwanza ambayo anaijua sio madonge, ni dawa lishe. Dawa lishe ni zaidi ya chakula. Dawa lishe inabeba virutubisho vizuri vya muhimu, vya msingi, vya nguvu kuliko ni chakula unachokula, kwa sababu imetengenezwa kiasi kwamba inaleta ule ubora wote wa virutubisho vinavyohitajika kukuwezesha kuwa katika afya njema katika labda ni kidonge kimoja. Sasa hii inakuja kwenu katika pakti kama hii ambayo ndani yake kuna vipakti vidogo vidogo 15 ambao kwa siku unahitajika kupata kimoja tu. Na jinsi ya kutumia hivi vipakti, hii dawa lishe ni kuweka chini ya ulimi, sio kukoroga kwenye maji au sio kunywa na kubugia tu na kumeza. Hapana, unaweka chini ya ulimi. Pale kwenye chini ya ulimi dawa inajivuta yenyewe, inaingia moja kwa moja kwenye mfumo wako wa damu na kwenda kuingia pale ambapo kunahitajika marekebisho. Kumbuka, hii dawa inarekebisha chembechembe za mwili, inazitia nguvu, inazalisha nyingine kama kuna upungufu wa chembechembe, zile ambazo zimezeeka zinafanywa kuwa upya. Kila kitu kinachohusika na chembechembe zako za mwili inakuwa repaired, inakuwa inaongezewa nguvu, yani kila ambacho kinahitajika. Hili ndilo suluhisho. Unaona eh? Na kwa wale wenzangu na mimi ambao tunapenda kuhakikisha kwamba muonekano wetu unakuwa uko sawa wakati wote, Hamna haja sasa hivi ya kuweza kutumia makemikali makali ya kuweza kutakatisha uso wako au vya kukusaidia sijui ukapungua mwili au vya kukusaidia sijui ukafanya vipi. Ni hii hapa. Hii inakidhi kila tatizo, inakidhi kila hitaji lako lilonalo. Kwa hiyo hakikisha unaipata hii. Na kwa wale ambao wanatumia dawa za hospitalini, hii haiwezi kuleta mgongano wowote na dawa unazotumia. Sana sana inaenda kurutubisha kile ambacho dawa yako inafanya, ili kwamba matokeo yawe mazuri haraka iwezekanavyo. Na kwa muda mfupi tu utashangaa daktari wako atakwambia kwamba hali yako inavyoendelea na kupunguzia madawa unayokupa, au hali yako inavyoendelea kwa sasa hivi uhitaji kula madawa tena, aendelea kufanya unachokifanya, Kula unachokula, hali inaendelea kuwa nzuri, na mwisho wa siku utatunza hela yako, utatunza afya yako, utatunza mwili wako ambao ni wa thamani sana kwako, kwa sababu bila huu mwili kuutunza na kuujali, vitu vingine vyote havina thamani. Kazi, pesa tunazozipata, familia, utakuwa na raha gani? Kwa hiyo jitunze, jipende, jibebe, pata STC 30. Kwa maelezo zaidi unaweza kunipigia simu nambari 2709967047. Asanteni.